Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu CICR inajulisha kuwa imesitisha tangu tarehe 30 Mei ugawaji wa chakula cha msaada uliozinduliwa tangu tarehe 24 mwezi huo huo katika eneo la Kanyabayonga. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari iliyotolewa siku ya pili tarehe 4 Juni, CICR inadai kusitisha operesheni hii kufuatia kukaribia kwa mapigano kati ya vikosi vya serikali na waasi wa M23 karibu na Kanyabayonga ambayo ya wengi kuyahama makazi yao. Usaidizi huu wa kibinadamu ulikusudiwa kwa faida ya watu waliokimbia makazi yao kwenye barabara Kanyabayonga, Burangiza na Bulinzi katika usultani wa Bwito. Eneo hili lapatikana kati ya mtaa wa Rutshuru na kusini mwa mtaa wa Lubero. Sifa Maguru.
Kulingana na taarifa ya CICR, juu ya watu 58,000 waliolengwa na usaidizi huu, shirika la CICR limewahudumia karibu watu 29,000. CICR linasema kutoa msaada unaojumuisha unga wa mihindi, maharagi, mafuta yaliyosafishwa na chumvi yenye iode. Msaada huu ulikusudiwa kujibu kwa mahitaji ya dharura kuhusu chakula, kama alivyosema Myriam Favier, mkuu wa ujumbe mdogo wa CICR mjini Goma. Walenga wa usaidizi huu ni wale wakazi walioondoka katika maeneo yao kati ya mwezi wa Januari na Mechi mwaka huu katika maeneo ya Masisi, Rutshuru na Walikale ili kuepuka mapambano. Wengi kati ya jamaa zile walilazimika kukimbia makazi yao mara kadhaa kwa kukimbia ghasia na walipoteza vifaa vyao vyote. CICR inasema kuwa na wasiwasi kuhusu watu hawa ambao wanakuwa katika hatari zaidi na zaidi kila wanapohama.